Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amepongeza hatua ya baadhi ya wandani wa naibu rais William Ruto kuunga mkono mswada wa kufanyia marekebisho katiba BBI. Gavana Waiguru amerai bunge la Seneti pia kuwajibikia na kupitisha mswada huo. Bunge la Seneti litajadili na kupitisha ripoti mswada wa BBI hapo kesho.
Especially our elected leaders in Mount Kenya who voted no, please come back home. Murudi nyumbani na muangalie, musiangalie election ya 2022. This is BBI.
Nimechukua fursa hii kuwaelimisha kuhusu maneno ya BBI vile ilipita kule County Assembly na pia sasa imepita hata kule National Assembly, na tunatarajia kwamba BBI pia ikifika Seneti Jumanne itapita. Na kwa hivyo tunaomba watu wetu wa Mount Kenya waone manufaa ambayo BBI inatuletea sisi kama watu wa Mount Kenya na sisi kama watu wa Kirinyaga sana sana. Tunaongezewa constituency moja ya Mwea. Tumekuwa Mwea iko na population ya 360,000 na wako na constituency moja. Kwa hivyo tukiongezewa constituency nyingine ndio tukuwe na constituency mbili, angalau watu wetu watafaidika, kwa sababu tukijaribu kugawa hiyo 100 million ya CDF haitoshi. Tukijaribu kugawa pesa za county hazitoshi kwa sababu ya population yetu vile iko. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba watu wetu kwa sababu ya basari. Sasa kutoka BBI ipite, sisi tutaweza kupatiana basari kwa watu wengi zaidi. Tumetoa over 100 million shillings katika budget yetu ya 1 billion ya development kupeana basari, lakini hiyo basari haitoshi kwa sababu tuko watu wengi, tunapatiana 2,000, 3,000 maximum.
Kutoka huko.